E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa ndani ya chaneli yetu, kwa sababu ni kituo cha habari ambacho kinakujuza matukio ambayo yana trend katika swala la michezo kwa haraka zaidi. Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kunako shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo tunashuhudia CAF kwa upande mwingine waliweza kufungua dirisha la usajili kwa ajili ya vile vilabu ambavyo vinakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2023 2024, basi kuweza kuwasilisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutumika katika michuano hiyo. Kwa hiyo tunaona zimesalia siku chache kuweza kufungwa kwa dirisha hilo, kwa sababu dirisha hilo litafungwa mwishoni mwa mwezi huu, yani tarehe 31 ya mwezi wa 7 2023. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine tunakwenda kuitazama draw ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika ikienda kufanywa mwezi huu hapa wa 8, kwa sababu tunaona kwa nchi ya Tanzania tunakwenda kuwakilishwa na vilabu vinne, kwa sababu Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 ambazo zimeweza kutoa wawakilishi wanne katika michuano hii mikubwa inayosimamiwa na CAF, wawili wakienda klabu bingwa barani Afrika, yani bingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga Sports Club pamoja na mshindi wa pili ambaye ni Simba Sports Club, lakini aliyemaliza katika nafasi ya tatu ligi kuu ya NBC Azam Football Club pamoja na timu ya soka ya Singida Fountain Gate, wao watakwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2020 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka nchini Tanzania na unayasubiria kwa hamu mashindano makubwa ya kombe la klabu bingwa na kombe la shirikisho, bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki wa timu gani. Sasa habari kufikie ni kwamba kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF tayari limeweka wazi ile ratiba kamili kwa ajili ya michuano hii mikubwa ya kombe la klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwanza tufahamu kuna michuano mikubwa mipya ya African Super League ambapo michuano hii inatarajia kuanza kutimua vumbi tarehe 20 mwezi Oktoba, ambapo tunashuhudia kwa upande wa nchi ya Tanzania tutakwenda kuwakilishwa na Simba Sports Club, ambapo Simba atakwenda kukutana na timu kubwa Afrika kama Al Ahly kutoka Misri, Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Esperance de Tunis kutoka Tunisia, TP Englebert Mazembe kutoka Congo, Petro de Luanda kutoka Angola na Enyimba kutoka Nigeria. Kwa hiyo hizo ndizo timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine timu hizi 8 zimeweza kupata ofa kwamba katika stage zile ambazo wanakwenda kushiriki, yani kama kombe la shirikisho, kama klabu bingwa barani Afrika, basi wao katika kufuzu michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, basi wao hawatoanzia ile raundi ya awali, basi moja kwa moja watakwenda kuanzia raundi ya pili, yani katika ile 32 bora kuweza kutafuta 16 bora kwa ajili ya kuunda makundi ya klabu bingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Simba msimu huu, kwa sababu ni klabu ambayo inakwenda kushiriki mashindano ya African Football League ama African Super League, basi wao moja kwa moja katika ile raundi ya awali inayochezwaga hawatocheza, na sasa watasubiria raundi ya pili ili kuweza kucheza, na wakishinda moja kwa moja wanakwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Yanga yeye moja kwa moja atakwenda kuanza katika ile raundi ya awali, kisha raundi ya kwanza, alafu mara baada ya hapo ndipo atakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo tunaona Simba yeye atacheza mechi 2, Yanga atacheza mechi 4 ili kuweza kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, wao watacheza raundi moja tu, yani watacheza raundi ya kwanza, kwa sababu ile raundi ya awali first preliminary level imeweza kutolewa kwa sababu ya utenganishi wa michuano ya CAF ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, kwa sababu sasa hivi timu ikitolewa katika klabu bingwa haitoweza kwenda tena kucheza kombe la shirikisho kama Yanga walivyofanya msimu ulioisha, walitolewa na Al Hilal Omdurman wakapewa nafasi ya kwenda kushiriki shirikisho. Kwa hiyo kwa sasa michuano ya CAF kunako klabu bingwa barani Afrika itajitegemea yenyewe, ukitolewa huku umetolewa na ukitolewa shirikisho umetolewa. Kwa hiyo tunaona mashindano ya kombe la shirikisho kwa sasa Azam pamoja na Singida Fountain Gate wao wamepata kitonga, kwa maana kwamba watacheza mechi moja, yani nyumbani na ugenini, wakishinda moja kwa moja wanakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa turudi kwa kile ambacho kimeweza kujiri, ambapo tunashuhudia draw ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika inatarajiwa kufanywa tarehe 25 mwezi Julai 2023, yani siku ya Jumanne ya mwezi wa 7 2023, ambapo draw hii inatarajiwa kufanywa majira ya saa 7 mchana kwa saa za Tanzania katika nchi ya Misri pale ambapo tunashuhudia draw hii itakwenda kuzitambua timu ambazo zitakwenda kukutana katika ile raundi ya awali na raundi ya kwanza kabla ya kwenda hatua ya makundi kwa klabu bingwa barani Afrika. Lakini kunako kombe la shirikisho barani Afrika itakwenda kufahamika ile raundi ya kwanza kabla ya kwenda hatua ya makundi. Tunaona kwa upande mwingine michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajia kuanza kutimua vumbi tarehe 18 mpaka tarehe 20 Agosti 2023, ambapo huu ni mchezo wa kwanza wa ile raundi ya wa raundi ile ya awali utachezwa, lakini mchezo wa marejeano utachezwa tarehe 25 mpaka tarehe 27 ya mwezi huu wa 8. Lakini mchezo wa raundi ya kwanza, mchezo wa awali michezo inachezwa tarehe hiyo, lakini michezo ya raundi ya kwanza itachezwa tarehe 15 mpaka tarehe 17 mwezi Septemba, na tarehe 29 mpaka tarehe 1 Oktoba itakuwa ni michezo ya marejeano ya raundi ile ya kwanza, na timu moja kwa moja zikishinda basi zitakwenda hatua ya makundi, na hatua hii ya makundi tunaona inatarajiwa kuanza, yani group stage, kunako kombe la shirikisho na klabu bingwa inatarajiwa kuanza tarehe 24 mwezi Novemba 2023, na hatua ya makundi itatamatika ama itamalizika tarehe 3 mwezi Machi 2024. Kwa hiyo tunaona makundi yataanza tarehe 24 2023 Novemba na yatamalizika tarehe 3 Machi 2024. Lakini robo fainali ya klabu bingwa na kombe la shirikisho itachezwa tarehe 29 kwa mechi ya kwanza, na mechi ya marejeano itachezwa tarehe 5 mpaka tarehe 7 mwezi April, mwezi wa 4 2024. Na nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajiwa kuchezwa, nusu fainali ya kwanza ni tarehe 19 mpaka tarehe 21 mwezi wa 4, huku nusu fainali ya pili ikichezwa tarehe 26 mpaka tarehe 28 mwezi Aprili 2024. Na fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika itachezwa tarehe 10 mpaka tarehe 12 mwezi wa 5 2024, na marejeano ya fainali ya pili yatachezwa tarehe 17 mpaka tarehe 19 mwezi Mei 2024. Na ikimalizika fainali ya kombe la shirikisho inakuja fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika fainali inatarajiwa kufanya tarehe 17 mpaka tarehe 19 mwezi Mei 2024, na fainali marejeano yake yatachezwa tarehe 24 mpaka tarehe 26 mwezi Mei 2024. Kwa hiyo tunaona michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika inatarajiwa kuanza tarehe 18 mwezi wa 8 2023 na itamalizika tarehe 26 ya mwezi wa 5 2024. Kwa hiyo ndani humo kutakuwa na group stage kama tulivyokuambia hapo awali, kutakuwa na robo finali, kutakuwa na ile michezo ya awali, michezo ya raundi ya kwanza, kisha fainali. Kama ni mdau wa michezo, taarifa za urejeo wa michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika umezipokea vipi? Shuka eneo la comment ka comment hapo, na pale draw itakapochezeshwa tutakuletea draw hii. Simba atakwenda kukutana na nani? Yanga atakwenda kukutana na nani? Azamu atakwenda kukutana na nani? Na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, hebu subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupokea hizi information kuhusiana na draw hii ambayo inatarajiwa kufanya siku ya Jumanne ya tarehe 25 mwezi wa 7. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.